Sitaki kelele. Sitaki kelele.
Sasa kama hutaki kurudisha hiyo simu ya watu, hapa ndani kwangu nisikuone.
Sawa.
Nisikuone hata siku moja.
Poa, pote pote.
Umeelewa?
Poa.
Yaani si kwa chakula, yaani nimeshakwambia hivi John, umeelewa?
Ah, achana mimi bwana mzee, vipi mbona bila kumzingua na wewe kiasi kuna zingua tu na wewe.
Haya, yule hivyo hivyo, wewe nenda. Ila nimeshakwambia hapa ndani kwangu usikanyage kuanzia sasa hivi.
Pote pote bwana. Wewe vipi?
Pumbavu wewe.
Tena mwambie kaka yako igende bwele bushi mpaka taoni, simuhofii. Na tukikutana kuanzia sasa hivi ama zake ama zangu. Kwani dada kila siku imekuwa maneno maneno vikao, nikija hapa John kafanya hivi. Tatizo nini? Mimi nishachoka kwa maneno yenu. Kila siku mimi tu. Kwani hamna kazi ngeweza kufanya? Nyie vipi nyie?
John, umefikiaje hatua ya kunijibu hivyo mimi dada yako? Sasa nakwambiaje?
Kwa majina mimi naitwa Inspector Adolf Rando hapa Dumila. Ni mpelelezi. Nimepokea malalamiko kutoka kwa dada huyu kwamba ameibiwa pochi yake na vitu vingi viko humo ndani. Na kwa taarifa na upelelezi niliofanya ni kwamba huyu kijana anaishi huku, anaishi ndani ya nyumba hii.
Afande, ni kweli John anaishi hapa na chumba chake hicho hapa, lakini ana wiki moja toka aondoke. Hatujui John anaishi wapi, hatujui John ya mazingira yake yapoje, na hatujui anakula nini, anaishi vipi, yuko wapi, hatujui. Na hii taarifa unayoongea hapa sasa hivi ya kuibiwa kwa simu na pochi ya huyu dada ndio tunaisikia sasa hivi.
Sasa ninyi kama wazazi mnatupaje ushirikiano ili kumpata huyu mhalifu kwa urahisi? Na sisi polisi kazi yetu ni kulinda raia pamoja na mali zao.
Afande, mimi naomba unipe nafasi nimtafute John, na pia nitatafuta marafiki zake John na watu wake wa karibu niweze kuwauliza John yuko wapi.
Tunaomba ushirikiano wenu.
Umeona kazi? Umeona kazi hiyo? Tabia ya John umeiona hiyo? Sasa wakati mwingine watu wanasemaga tulizage na koo za kuoa, lakini sasa sio kwamba na kutusi mke wangu na sio kwamba labda nazungumzia vibaya. Sasa bahati mbaya sasa ukamzaa mtoto akalisi tabia mjomba wake John kutoka kwenye tumbo lako, hiyo inakuwaje?
Hapa cha msingi ni kufanya ushirikiano na polisi tumpate huyu John.
Haya.
Yaje mzee.
Sana vipi?
Kama kawa.
Sana hicho vipi?
Nyama.
Kama kawa.
Hivi maelekezo.
Ah, mwanangu una simu yangu hapa nauza 50,000 kaka.
50,000.
Eh.
Sasa mbona mimi sina 50,000 mzee?
Una bei gani sasa kaka?
Hapo na 35.
Ah, 35 ndugu yangu unaua baba. Baba.
Baadaye.
Sema nini ndugu yangu, ngoja njoo kwanza. 30,000 unayo hapo hapo 35.
Mbona una haraka sana au ya wizi nini?
Hamna ya kwangu hiyo mali yangu ya mke wangu, sema tuna shida kweli yani ndugu yangu. Haina wizi babu hiyo. Ikague vizuri kabisa.
Ah, mwanangu jau. Itakuwa ya wizi, itakuwa ya wizi.
35. Hamna mke wangu kabisa. Unaona picha ya mke wangu kabisa hiyo hapo. Shika basi.
Haina noma fresh. John, nimepokea taarifa ya kuwa umeiba simu ya watu na wenye simu yao wamekuja hapa kwangu, umetoa malalamiko. Naomba urudishe simu ya watu.
Taarifa kama hizo kaleta nani?
Ulioibia simu.
Sijachukua simu ya mtu.
Hujachukua simu hii Dumila nzima hiyo. Kuna wavulana wangapi ambao mpaka ujisingiziwe John, wewe umekuwa nani? Umekuwa nani hapa Dumila?
Sio kweli.
Sasa umesikia John? Kuanzia leo ninavyoongea mimi hapa. Yaani hapa ndani kwangu sikuone. Yaani nisikuone unakula chakula, unaoga maji. Umeelewa? Sasa kama unataka kurudisha hiyo simu ya watu, hapa ndani kwangu nisikuone.
Sawa.
Nisikuone hata siku moja.
Poa, pote pote.
Umeelewa?
Poa.
Yaani sikula chakula, yaani nimeshakwambia hivi John, umeelewa?
Ah, achana mimi bwana mzee, vipi bwana bila kunizingua na wewe kiasi kuna nizingua tu na wewe.
Haya, yule hivyo hivyo, wewe nenda. Ila nimeshakwambia hapa ndani kwangu usikanyage kuanzia sasa hivi.
Pote pote bwana. Wewe vipi?
Pumbavu wewe. Ah.
Karibu shoga yangu. Nimekuja hapa mwenzio amenipiga tena. Ninavyokuambia hapa mdogo wangu John amekamatwa na polisi bila kosa kwa kosa la wizi wa simu. Nashindwa hata cha kufanya, sijui nifanye nini.
Jana tena akatafuta jambo jingine. Kwa hiyo mmefanyaje?
Sielewi cha kufanya, ndio maana nimekuja kwako unipe ushauri.
Sasa mimi ushauri wangu, bora mtafute huyo mwenye simu, mkae naye chini ili mzungumze naye. Maana hilo jambo likishafika mahakamani mtashindwa hata jinsi ya kulitatua. Ndio ushauri wangu.
Basi sawa, nitaufanyia kazi ushauri wako. Asante kwa ushauri.
Alafu kingine, kama ukiwa na tatizo wala usisite kuniambia. Sawa?
Sawa, nashukuru shoga.
Magwala tushagawana.
Tushagawana.
Kwa hiyo mwanetu akija, sawa, mzee wa sheria akija hapa tunamkataa, tunamwambia bwana, ile simu bado hatujauza, tumeenda kupeleka kwa wateja huko, wateja wametuzingua kwa sababu risiti haina ile simu, sawa.
Hiyo baki kumzunguka. Hatujauza. Haina, wameng'ang'ania.
Wameng'ang'ania risiti ndio tuchukue magwala.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tukija hapa tunamkataa, tunamwambia bwana, simu hiyo hatujauza, sawa. Yeye tumkatae kiivo.
Haina noma ndugu yangu.
Tukija tunamzunguka yeye hapa.
Usiwaze, usiwaze.
Usinipinge damu yangu ujue.
Ah, mbona tunamkataa tu ndugu yangu.
Sema safi mwanangu.
Haina noma baba.
Shebele shebele au vipi?
Hapo tushapanga plani zetu fresh. Ngoja akija. Sasa hivi anaingia.
Fresh mwanangu. Sema mwanangu wewe mimi nakukubali sana mwanangu.
Ngoja huyo.
Unielewa?
Oa.
Wa vipi wewe?
Wewe, inakuwaje?
Vipi wewe shemeji?
Kama kawa. Inakuwaje?
Acha kabisa mwanangu, harakati mambo.
Da. Vipi?
Sielewi kabisa hapa.
Eh.
Uelewi mwanetu.
Kwangu achoka joto nini? Kwa nikae kwanza hapa.
Sema safi wewe kaa kwanza.
Kaa kwanza, yeye mkaa kwanza tena.
Oya,
Oya.
Vipi?
vipi hapa?
Sana ndugu yangu.
Fresh.
Safi safi.
Ile ile bwana magari.
Ah!
Eh.
Yaani ninavyowaambieni wanangu, uko nyumbani kumenuka.
Oya. Kumenuka nini tena mwanangu?
Kumenuka wanangu.
Kuna nini?
Kwanza kabla ya yote 9 10.
Yeah.
Ule mpango wa simu ni aje kwanza?
Oya mwanangu, unajua nini?
Oza.
Sisi tumetembeza ile simu yangu kwenda kwa mabibi mkubwa kwa kina nani huko kuuza ile simu.
Shida risiti, shida risiti.
Shida risiti mwanangu, kila tunakoenda tunaambiwa twende risiti tunawapa magwala.
Nimempelekea mjomba wa simu pale asajili line. Shida risiti mwanangu. Tukipata 50,000 faster tu ndugu yangu.
Sasa risiti simu mpya ile.
Risiti tu.
Oya.
Nilitegemea wanangu labda nikija hapa wanangu nikute labda mmechukua hata mashebeshebe fulani mwanangu, mimi nielewe kwa sababu mwanangu maskani huko sio poa. Shemeji anawaka kinoma mwanangu, tumewakiana yani kaniwakia kinoma ninavyokuelekeza.
Shemeji yako nakwambia wewe hakutakii mema ndugu yangu.
Ale tena mambo hayo mwanangu, mimi mwenzako nishaharibu afu mwanangu sikiza nikwambie. Yaani shemeji kawaka mwanangu kavimba ndevu hizo mwanangu ninavyokuambia sio poa.
Eh. Sema nikwambie shemeji yako anataka kutafutia matatizo yule.
Sio natafuta matatizo. Yaani sikizeni niwaambieni kitu kimoja wanangu, sawa?
Oya.
Hapa hamna tatizo lolote. Tatizo sisi ndo kama hivyo ninavyoelekezeni hapa, shida ishatapakaa mtaani. Ninapokuambia sasa hivi wagambo, mapolisi ni kituo cha polisi huko wanatafutwa
Ni kweli. Kweli?
Kinoma.
kinoma ninapokuambia.
Sasa sikia mwanangu, nikupangilie ndonga kimoja sawa.
Msikia je? Yeah.
Oya wewe mwanangu Dizonga, wewe sikiliza.
Oya baba.
Huyu yule mwenetu sawa.
Yeah.
Hapo sisi hatuwezi kumkataa.
Kweli shebele shebele.
Hatuwezi kumkataa kama mwenetu sawa.
Yeah.
Huyu atakuwa tumhifadhi sisi.
Ni kweli bwana Jeni.
Umenielewa? Wewe mzee wa sheria.
Oza.
Wewe sikiliza, usimwanzie shemeji yako sawa.
Yeah.
Wewe tusikilize si?
Tusikize sisi. Hata kuja kulala utakuja kulala magetoni sisi.
Sawa. Sehemu ya kukuhifadhi zetu tunayo
Eh.
Oya.
tukikuhifadhi siku mbili tatu hilo swala
Swala limeisha huku.
Au sio?
Eh.
limeisha.
Ndio.
Mimi mwanangu kama vipi mwanangu, mimi ngwani ningelangu cha kailo kwa sababu kushanuka mwanangu. Yaani sasa hivi ninavyokuambia kituo cha polisi hapo mataifa yangu kama hiyo, wagambo mtaa mzima huo mwanangu anatafuta mimi mwanangu.
Eh. Kama yote.
Yaani kimenuka sio poa.
Baba sawa.
Sema nini?
Kwanza kwenye ujimini.
Oya.
Sema nini wanangu?
Oya.
Hapa kijiweni kwenye sio salama.
Kweli eh?
Sawa sio?
Sawa.
Mimi kama vipi mwanangu?
Eh.
Ngoja nichape kwanza chimbo kwanza fulani.
Sema umesikia? Sawa.
Baadaye anasikia huu kigeto huyu.
Umesikia mwanangu?
Eh.
Sawa. Afu wewe sasa hivi unakuwa usitembee kivyako ujue. Kwa sababu kutembea kivyako inaweza ikatokea la kutokea, hata pila linaweza likatimba au wagambo wakatimba.
Eh, huku peke yako na kupo vipi?
Upo peke yako. Sawa, hamna
Au sio?
Eh.
kukusaidia wewe.
Kanizingua kishenzi mwanangu, mimi mwenyewe nashindwa hata kuelewa mwanangu. Yaani sio poa.
Sawa.
Sio poa poa mwanangu, sema hivyo mwanangu.
Pole ndugu yangu.
Wewe Dizonga.
Eh. Oya.
Oya mwanangu, sikiliza nikupange, sawa?
Ya.
Mimi nakupangilia ndonga ujue, sawa mwanangu?
Kwanza yote na hayo mwanangu, kama alivyosema mwanangu, maskani ishanuka hapa, kama vitu wenyewe tusepe babu.
Sikiliza, sawa Dizonga.
Eh. Eh.
Yaani hapa kishanu kishanuka muda wote pila linatimba au wagambo wanakuja.
Kimenuka baba. Inatimba. Wanakuja.
Kwa hiyo sina si hapa kimenuka, atakuwa tupite hivi ujue tujikatae.
Unajua anapokuja kuja hapa, unajua watu wanakuja kumuona muona bwana anakujaga maskani fulani hapa, anakuja kuletea wazee hapa.
Acha kufanya nini? Sisi tupite hivi mwanangu, tujikatae.
Tusepe mwanangu, tusepe.
Sema safi mwanangu, hapo shikilia mwanangu.
Achana naye mwanangu. Tuondoke.
Ewe mwanangu, ninakusihi mimi uache hizo mwanangu tabia mbaya Tabia mbaya mwanangu siyo nzuri. Tabia mbaya mwanangu siyo nzuri. Tabia mbaya mwanangu mwisho wake jela. Mambo yako yote